Ya kusema kwamba watu wanakuja kulipiza Mkapa aliua watu wengi, waende wakamsamoni Mkapa mwenyewe wamuulize ni kwa nini alifanya hivyo. Sisi kama Watanzania tuna shida gani? Tuna shida gani Watanzania mpaka tunauawa kama wanyama, tunauawa kama kuku, kama vile umempata mtu porini umeenda kumuua. Nataka niwaambie Watanzania, tuamke, tushikamane. Ukiona mwenzako polisi wamekuja kwake, piga hata yoe, watu wajae, kila mtu ajue kwamba unachukuliwa na polisi. Wakati mwingine ni vizuri hata ukakimbia kuliko kuchukuliwa, sababu ukichukuliwa huko unakokwenda sio salama, wanaweza wakakuua na wakasema kwamba sisi huyo mtu hatuna. Unawafanya nini? Na wakati watu wameshaona kila kitu kinaonekana, unawafanya nini? Kwa nchi yetu polisi sasa hivi wamepewa jeuri, wamepewa uwezo mkubwa, kazi yao ni kuua tu. Watanzania wenzangu, be careful, tuelezane, tuambiane, tuzungumze lugha moja ya kutafuta mabadiliko kwenye nchi yetu. Viongozi wetu wako ndani, John Heche yuko ndani, amefunguliwa kesi ya ugaidi, hawataki kumpeleka mahakamani. Tundu Lissu yupo ndani kwa kesi ya uhaini. Yaani inaonekana kama vile kuna mpango wa serikali kufuta Chadema, sababu kama unaweza kuwaweka viongozi wakuu na kuwapa kesi za ujinga ujinga, ni kwamba unataka kuifuta Chadema. Sisi Chadema mtaifuta leo kwenye makaratasi, lakini Chadema itabaki kwenye mioyo ya Watanzania. Hamwezi kuifuta tu from nowhere mkaamini kwamba tumeifuta Chadema, tumefuta mabadiliko ya nchi hii. Tutadai haki hata tukiwa hatuna chama, tutadai haki hata tukiwa hatuna uongozi hata mmoja. Tutadai haki zetu, haki zetu lazima zionekane. Hataogopa mtu. Nazungumza haya mambo kwa maumivu makubwa sana. Na ninapozungumza hapa, na ndugu zangu walishapotea mpaka leo, sijui kama nitawapata. Na ndugu yangu anaitwa Chorichori, na ndugu yangu anaitwa Msiza, na ndugu yangu anaitwa Antoni, na ndugu zangu wengi wamepotea. Hatujui walipo, tutawapata lini, hatujui tutawapata lini, wazima au sio wazima. Kwa hiyo tunazungumza, tuna machungu, watu waje kuzungumze. Vinyongo vya Watanzania ni vikubwa sana. Kwa hiyo wasianze kututisha, wanatusababisha tuishi kwa hofu. Mimi nataka niwaambie, mimi siko tayari kuishi kwa hofu. Nitazungumza, kama watanichukua leo, watanichukua kesho, watoto wangu watakuja kunilipia kisasi. Asante sana Kamaria, na washukuru sana.
Machozi,
Shukran sana, asante sana Brighton, nashukuru pia kwa maoni mazuri labda.
Machozi, Machozi, unanisikia? Machozi. Tatizo naye hata sasa sijui simuelewi sasa, maana hata ana connection yoyote, aongei. Ukianza kuongea na mute, mimi hata sielewi. Au nyewe mnamuelewaje? Maana mimi nataka aunganishe japo asikie nani amueleze Maria, japo watu wachangie huko hata wawili watatu, kama tulivyokuwa tunafanya kipindi cha Boki. Basi inabidi ustop tu sasa. Nani Machozi, acha tuongee sisi mada zetu, kwa sababu maana wewe hata uongei, mimi hata sielewi sasa. Nani ambaye yuko kule? Ambaye yuko kule space, ambaye anaweza kuconnect? Ah, huyo ana simu moja. Okay. Okay, basi tuendeleeni na mada zetu hapa. Tuendeleeni na mada zetu hapa. Ambao mmemaliza kuongea huko mnaweza mkashuka. Kuna watu wengine wanaweza wakapanda kuongea ambao mmeshaongea huko. Kuna wengine wako hapo wanapande, tuendelee kuongea. Jamani, nadhani mmemsikia Maria anavyoongea. Mmemsikia Maria Sarungi kwamba ile kesi imeishapendeza kule, kesi ya nini ya kumshtaki Mama Samia kule imeisha, inaenda inapendeza, watu wanazidi kutoa ushahidi. Nimeona sio na ubalozi wa nchi gani kule wameshirikisha mpaka wazungu, wazungu wanatangaza kabisa, wanaongea na vile vya kama vya kuuzia sumu. Mama nani wanasema Samia Suluhu dikteta Samia. Nimeona wazungu sijui nchi gani ile. Kwa hiyo vitu vinazidi kupamba moto. Kuna mtu alikuwa anataka kupanda hapa. Nani ambaye amepanda sasa hivi? Jamil, unaweza ukachangia.
Ya hapa habari.
Salama.
Unajua mimi nimechelewa kuja hapa, ndo kwanza nimefika na kunipandisha. Labda sijajua ulikuwa unazungumzia nini bosi, ili niweze kuchangia.
Hapa mada si mada, soma hapo kwa hiyo mama.
Yale yale
Umeona kama hapa tuwazike kwa heshima.
Tuwazike kwa heshima Tibijuka. Okay, mimi nitakuchangia hapo. Serikali tuachie tu mashujaa wetu tuweze kuwazika. Na kuwazika kwenyewe kivipi? Kuna michango ama vipi?
Hamna michango. Yaani sichangia tu mada, labda mchango wa mada.
Okay, sasa kama ni mchango wa mada, serikali tuachie mashujaa wetu, ndo jambo la msingi, tuweze kuwazika, watupe maiti zetu ya tuzike kwa ushirikiano na familia zote ziweze kupata watoto zao. Na jambo la msingi, hizi vitu walivyosema sijui tusitume, tahadhari zao walizotoa sisi zisitutishe. Wenye ushahidi kama wanahisi kwenye WhatsApp kwa walioko Tanzania wataogopa wa download hata zile imo. Pia unaweza ukachukua ukatuma tu video unamtumia mtu aliyopo nje ya Tanzania, basi watu watazisambaza kwenye TikTok zao na kwenye channel YouTube zao pia vile vile. Tuzidini yani hizo nani hizo ushahidi tuzidini kuzitafuta zaidi na zaidi, tuweze kuzituma sehemu mbalimbali kama zinavyotumwa. Wasitume baadhi ya watu tu, tutumeni sote, yani kila Mtanzania ambaye kaguswa na hilo jambo, basi zikipatikana zitumwe. Kwa hiyo mi mchango wangu ndo huo, na tuweni pole sana kwa walichotufanyia serikali ya Mapinduzi Samia na Kikwete.
Eliza, toa kikombe wewe Eliza, toa kikombe tashusha live.
Ya, tuweni pole sana kwa alichotufanyia Samia na Kikwete na jopo lake kwa ujumla. Wametufanyia vitendo vya kinyama, vitendo vya kikatili ambavyo hatukutegemea kama wataweza kweli kutufanyia ndugu zao, watoto zao ama wananchi wao ambao wanatutegemea kwamba sisi ndo tunatakiwa tuongoze jahazi ama tuongoze nchi, wakaweza kutuua kwa sababu ya kugombania ya kutaka haki yetu ya kusikilizwa. Kwa sababu si lengo letu sio kwamba sisi tukae kwenye madaraka, hata kama wakikao wenyewe kwenye madaraka, lakini tunaotaka uhaki wa Tanzania, wananchi wasikilizwe, wananchi waeleweshwe kile ambacho, yani waelezwe kile serikali ambacho wanataka kukifanya, kipitishwe kwa wananchi, katiba ibadilishwe. Lakini twashangaa wakati tunaandamana maandamano ya haki, wenyewe ndo alianza kuchafua amani, halafu mwisho wa siku sasa wanatuambia sisi ndo tulichafua, lakini wao ndo walianza. Kusoma maandamano mwanzo alikuwa ya amani kabisa, alikuwa ni mazuri, lakini serikali ndo iliyoingia katikati kwenye kuharibu hicho ambacho tulichokuwa tunakitafuta. Lakini la msingi tu jamani, kiukweli walikuwepo mabepari wengi sana. Leo hii wako wapi? Hawapo, wameshafariki. Kila alokufa aloua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Samia, Kikwete, Mafwele sijui na yule wa Dar es Salaam mwingine mwanaharamu yule sijui anaitwa nani jina lake, yule mweusi kama matako yake. Kama walivyoua kwa risasi, kwa uwezo wa Allah nao pia watakufa kwa risasi vile vile.